Asante kwa kuichagua Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Unaweza pia kuungana nasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina la Azam Sports TZ. Utapata mengi ya kimichezo huko. Tuanze kujuzana machache kati ya mengi tulionayo hii leo. Ni rasmi sasa, Kariakoo Derby, mechi itakayozikutanisha Simba pamoja na Yanga kwenye Ngao ya Jamii zimepangwa ama imepangwa kupigwa majira ya saa 1 kamili usiku Agosti 8 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mchezo mwingine wa nusu fainali utachezwa Agosti 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar, ukitajwa kuanza majira ya saa 10 jioni. Muda mfupi baada ya shirikisho la kandanda hapa nchini TFF kutangaza utakapochezwa ama itakapochezwa dabi ya Kariakoo kwa maana ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mwenzetu Timzo Karugira akafunga safari mpaka kwenye uwanja huo na kuzungumza na meneja wa uwanja huo. Hii ni sehemu ya mazungumzo yao.
Ndiyo, na uwanja wenyewe wa Benjamin Mkapa ndio huu hapa, ambapo michuano hii ama mashindano haya ya Ngao ya Jamii ambayo yatapigwa Agasti 8 yatapigwa katika dimba hili hili. Wenye uwanja huu wapo kwenye marekebisho ya dimba hili ili kuhakikisha kwamba basi uwanja huu unaweza kuendana na viwango vya soka ulimwenguni kwa maana ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Je, wenye mamlaka wako tayari kiasi gani kupokea mbungi hii ya michuano ya Ngao ya Jamii iweze kupigwa hapa? Ambatana nami basi twende tukazungumze na wenye mamlaka.
Serikali ikiridhia tarehe 8 mchezo uwe hapa, sisi ni watekelezaji. Lakini kama unavyofahamu kwamba michezo mingi ya Simba na Yanga hata ya msimu uliopita imefanyika hapa. Kwa ukisikia Simba na Yanga kuna mchezo utakuwepo, hata kabla hujaambiwa unaanza kuona kwamba inawezekana kabisa ikaitwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Pichi yetu sisi ni ya nyasi za asili, lazima ile, lazima ivae, lazima ifanye mazoezi kidogo iendelee kuwa imara. Maanake ni kwamba hapo tunaweka mbolea, hapo hapo tunaweka kemikali kwa ajili ya kuua wadudu, hapo hapo kama kuna magugu yanaondolewa, hapo hapo hatua zote za kitaalamu tunakata nyasi, tunatolea uchafu, yani vitu vinaendelea.
Na vitu gani mpaka hivi sasa meneja ambavyo vinaendelea kufanyiwa marekebisho?
Vitu tunasema ni karibu maeneo yote, kwa sababu ukiangalia big screen pale kuna vifaa unaona vimeshafungwa inasubiri kupachikwa. Ukiangalia eneo kwa mfano hili la Track, running track kwa maana ya riadha, likapeti halipo.
Track.
Baada ya muda kwa mujibu wa programu yao wataanza kuweka jipya. Lakini ukiangalia kwa waandishi wa habari kule Media Tribune sasa hivi kuna hadhi yake inaonekana ni tofauti na kipindi cha nyuma, maana yake wako kwenye finishing wanaendelea kumalizia. Ukienda VVIP pale kuna majukwaa tumeongeza ya kisasa kabisa, ukiona sasa hivi ni tofauti na kipindi kingine, na tunataka pale pawe pia ni sehemu ambayo ni nzuri na ya kisasa zaidi fikiwa.
Umewasikia wenyewe wenye mamlaka, meneja anakuambia kama TFF wakiamua kuleta mbungi hii, vijana wa mjini husema kuleta mchezo huo wa Ngao ya Jamii katika dimba hili la Benjamin Mkapa, wao wako tayari mbungi iweze kupigwa hapa. Sports Lady Beautiful Kanyigo, Timzo Karugira nikiripoti kutoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam.
Mambo ni matamu kweli kweli kuelekea tarehe 8 Ngao ya Jamii. Tuendelee kuwatazama wale watakaohusika kwenye mchezo huo, tukianza kuwatazama wananchi Young Africans, ambapo kikosi hicho kimewasili Afrika Kusini jioni ya leo, na wachezaji wa timu hiyo wamesema kuwa hawahofii mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club itakayochezwa Agosti 8 mwaka huu. Hassan Ahmed yupo kambini Afrika Kusini akiambatana na kikosi hicho, na hii ni taarifa yake.
Naam, kikosi cha Yanga kimewasili hapa Johannesburg, Afrika Kusini kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi kuelekea kwenye michezo ambayo wamealikwa hapa Afrika Kusini. Wakati huo huo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe amezungumzia mara baada ya timu yao kuwasili hapa.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Safari imekuwa nzuri, safari rafiki kabisa, sijapata shida yoyote, na tupe pongezi za dhati pia kwa Watanzania ambao wanaishi hapa Afrika Kusini, lakini pia kwa Afrika Kusini ambao ni mashabiki wa Young Africans wametupokea vizuri pia, na sasa hivi nishakuwa hapa kama Diba ni kama nyumbani. Safari tunazokuwa tunakuja hapa huwa tunapata mashabiki wengi ambao wanatupokea na watu wengi pia wanaipenda klabu yetu. Kwa naamini hata safari hii kwenye tournament hizi za pre-season tutajizolea pia kundi kubwa la mashabiki baada ya hizi mechi kuchezwa.
Wakati mnawasili nyinyi na tumeona Augsburg nao wamewasili hapa, mmekutana nao airport. Tuanze na ratiba baada ya kuwasili kwenye mji huu wa Johannesburg na mashindano yanafanyika nje ya mji huu wa Johannesburg ambapo yatakuwa kule Mpumalanga.
Sisi tunaondoka sasa hivi kuelekea Mpumalanga na hatuna muda wa kupoteza hapa.
Tunaelekea Mpumalanga na kesho tutakuwa na session kidogo ya mazoezi, alafu game ni tarehe 20. Ni mechi sisi unajua, inaweza kuonekana ni mechi ya kirafiki, lakini ikishakuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki kwa timu yenye daraja kubwa kama Augsburg, timu ambayo inacheza ligi kuu ya Ujerumani mara ya kwanza kwenye pre-season, sidhani kama kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania iko timu kwenye maandalizi yake ya msimu ilishapata mechi kubwa ya kiwango hiki. Kwa sisi ni jambo kubwa kama viongozi, jambo kubwa pia kwa technical staff, kwa wachezaji na kwa mashabiki wetu, Young Africans kuwa sehemu ya mchezo huu mkubwa.
Pamoja na mambo mengine, Ali Kamwe amekwenda mbali zaidi akizungumzia namna ambavyo atakwenda kumshona mdomo mtani wake kwenye mechi ya ufunguzi, mechi ambayo itawakutanisha Yanga na Simba Ngao ya Jamii mwezi wa 8 mwaka huu.
Sisi kama Young Africans, usajili ambao tumeufanya tunaamini ni usajili ambao umekwenda ku add quality na value kwenye timu yetu. Sasa mechi kama hii ukiipata ya Kariakoo mapema kabisa itakusaidia vizuri kukatakata hivi midomo midomo, katakata maneno maneno haya kwamba daraja letu kuna watu wamelikaribia. Kwa sisi tarehe 8 maalum special kabisa ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Hatuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Sisi tunaamini kwenye squad yetu, tunaamini kwenye maandalizi, tunaamini kwenye mashabiki wetu, nguvu yao wanavyokuwa nyuma ya timu yao. Kwa hiyo hatuna direction nyingine zaidi ya hiyo. Tarehe 8 tunakwenda kushona watu midomo Benjamin Mkapa.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akizungumza nami hapa Johannesburg, Afrika Kusini, kwenye uwanja wa kimataifa wa OR Tambo International Airport. Kutoka Johannesburg, Afrika Kusini, mimi Hassan Ahmed wa Azam Sports.
Wakati wananchi Young Africans wakitamba kwamba watamshona mnyama kwenye mechi ya Ngao ya Jamii tarehe 8, kwa upande wa Simba na wao hawajakaa kinyonge, wamejibu na kusema kuwa wapo tayari kukutana na Young Africans kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii utakaochezwa Agosti 8 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mwenzetu Patrick Raymond Nyembera aliyopo kwenye kambi ya Simba nchini Misri anaarifu zaidi.
Ismailia hapa Misri ambapo timu ya Simba Sports Club wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu mpya wa ligi, na kama ambavyo umeweza kufuatilia hii ni wiki takriban ya pili kwa Simba kuwepo hapa, lakini kubwa ambalo limekuwa gumzo leo ni baada ya kutamkwa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ndio utakuwa uwanja unaotumika kwa mchezo wa Ngao ya Hisani ambapo Simba watakutana na watani wao wa jadi Yanga. Nipo na nahodha wa timu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Ya kwanza niseme tu kwamba mechi dhidi ya watani tulikuwa tunaifahamu. Nafikiri kikubwa kilikuwa kimebakia tu ni kufahamu ni uwanja upi ambao tutaenda kuchezea, lakini pia na tarehe ipi ambayo tutacheza. Kwa hiyo uzuri kwamba tushafahamu uwanja upi na tarehe ni ipi. Kwa hiyo na mechi hiyo ambayo imekuja watani hapo katikati, nafikiri tutazungumzia baadaye, lakini kikubwa sasa hivi tutafanya maandalizi yetu kwa ajili ya msimu mzima, na ukizingatia kwamba mbele tuna mechi ya kirafiki ambayo itakuwa ni siku ya Simba Day. Kwa hiyo tunaangaza zaidi katika mechi yetu ya Simba Day, lakini hapo hapo tunapata na fursa pia ya kufanya maandalizi mechi yetu dhidi ya watani, na kuzingatia sasa hivi tuna squad ya wachezaji wapya, kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha umuhimu wa msimu huu ambao malengo ya klabu. Pia tunaendelea kuwakumbusha kwamba katika nchi yetu kuna mechi kubwa ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ipo mbele yetu na nafikiri ipo katika tarehe za mwanzo kabisa kabla ya msimu kuanza. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana umuhimu wa mechi hiyo na tunaendelea pia kukumbushana umuhimu wa msimu mzima. Kwa hiyo kwa ujumla tupo katika pre-season kwa ajili ya mashindano yote.
Naam, mmemsikia Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala akizungumzia maandalizi kwamba kuna maandalizi ya msimu mzima, lakini kuna maandalizi ya Simba Day, la halafu kuna maandalizi ya mchezo dhidi ya watani wa jadi Young African ambayo utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Endelea kuwa nasi ndani ya Mshike Mshike Viwanjani ili uweze kupata ratiba zaidi, na kesho basi tutakujia na ratiba ya mechi za Simba Sports Club, watacheza na nani siku gani katika maandalizi yao hapa Ismailia, Misri.
Tukisalia kwenye kuzitazama taarifa mbalimbali kuhusiana na michuano ya Ngao ya Jamii kuanzia hatua ya nusu fainali, matajiri wa jiji Azam FC wanafahamu ukubwa na ugumu wa wapinzani wao Coastal Union, ikiwa ni pamoja na faida za kucheza kwenye uwanja wa Uhuru. Azam FC wanasema yeyote aje, kwa maana wenyewe wanaiona fursa ya kucheza fainali ya michuano hiyo, lakini pia wametaja Kuhusiana na deni walionao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni machache kati ya mengi waliozungumza na mwandishi wetu Musa Kawambwa aliyoko katika mji wa Benslimane nchini Morocco.
Soka limebadilika na namna ambavyo tulikuwa tukifanya awali sio namna ambavyo tunaliendea soka letu hivi karibuni. Kwa hiyo wako vizuri, nafikiri watatu challenge vile ambavyo wanatakiwa kutoa hiyo challenge.
Ndio.
Lakini kwa ukubwa wake na nafasi ya kipekee sana, tunajua kwamba sisi binafsi tunayo timu nzuri kutokana na experience ambayo tunayo pia ya Ngao ya Jamii kwa misimu miwili nyuma, kuwa na wakati mzuri kwenye hiyo mechi. So bado kwangu mimi ni 50-50 na ni mchezo ambao utakuwa mkali sana.
Kuna wapinzani wawili hapa. Wakati mechi yenu inapigwa Zanzibar, Yanga na Simba wanakipiga Dar. Yanga alikufunga nusu fainali Ngao ya Jamii msimu uliopita Mkwakwani.
Sawa.
Akakufunga na fainali ya CRDB Bank Federation.
Sawa.
Simba alikufunga fainali ya Muungano. Unamtaka nani fainali?
Simba alichomokea sare tena, alipata goli ndondokela sana Mwanza kwenye ligi.
Mwanza ile.
Yaani sijui ilikuwaje. Na vile alivyokuwa unga ndio ilikuwa mzuri. Lakini pia nayo saa nyingine unajua kufunga timu ikiwa namna ile ni kula mali ya yatima, dhambi. Kwa hiyo unachokifanya unakutana naye akiwa mzima, unapiga akiwa yuko sawa sawa, anaenda kujitathmini kwamba hamna alichofanya. So sisi hatudhani kwamba ni mechi rahisi, lakini tunayo timu bora ya kutusaidia kupata heshima mbele yao. Yoyote aje, wachaguane, aje Kulwa kwanza au aje Doto.
Kwa upande wa kimbinu, kocha Yusuf Dabo anawaelezeaje wagosi wa kaya Coastal Union?
Coastal, difficult team because defensively they have good advantage, but like always, never mind the opponent in front of us.
Coastal ni timu ngumu kwa sababu wana ukuta imara. Kama niwaambiavyo wachezaji wangu siku zote, usimdharau mpinzani aliye mbele yako. Tukijituma tuna nafasi ya kushinda.
Play to our best level, we have opportunity.
Mchezo huu utakuwa ni kipimo kizuri kwetu katika maandalizi yetu kuelekea mechi na APR.
And this game, it will be a good opportunity for us to continue our preparation to the game against APR.
Tunapaswa kuwa na mwendelezo mzuri na mechi za namna hii zinaweza kutoa majibu.
We need to continue our progress, our improvement, and the kind of game can give you some answer.
Ni mchezo mmoja ambao utatoa taswira na picha nzima kama Azam FC watatinga hatua ya fainali ama watacheza mchezo wa mshindi wa tatu kwenye Ngao ya Jamii ya msimu huu kuelekea 24-25. Kutoka hapa Benslimane, Morocco, Musa Kawambwa, Azam Sports.
Wakijibu kuelekea mchezo huo wakiwa wameanza maandalizi ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC Agosti 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar. Afisa habari wa Coastal Union Basil Sabri amesema kuwa ana imani watafanya vizuri dhidi ya Azam FC, huku kocha David Ouma akisema kuwa licha ya kufanya vibaya kwenye kombe la Kagame watahakikisha wanaifunga Azam FC.
Na kama ambavyo unaona vijana wako mazoezini hapa, lakini pia ni maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Azam FC kwa ajili ya Ngao ya Jamii ambao mchezo utachezwa katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Kiukweli ukijaribu kuangalia mazungumzo ya coach, technical bench, uongozi na wote kwa ujumla, sehemu pekee ya kuonyesha kwamba sisi ni bora ni hapa kwenye Ngao ya Jamii kabla ya msimu mpya haujaanza, kwa maana ya kwamba katika namna yoyote ile, aidha kama si kuchukua ngao yenyewe ya jamii, basi walau kuingia katika fainali ya hii Ngao ya Jamii.
Yeah, katika Ngao ya Jamii of course ni knockout matches in terms of mwenye anashinda na go katika finali na kuweza nani anachukua ubingwa, lakini vile vile kuna third and fourth place. Kitu muhimu kwangu mimi nafikiria kama tunaweza toka kwa position ya 4 tujaribu kuanza ku make step number 3, number 2 au ku number 1 au kuchukua ubingwa wote ule, ndio itakuwa kitu ya maana. Lakini reality ni jinsi ambavyo mimi naongea kama coach, lazima confidence pia niipate kutoka kwa wachezaji wangu, kwa sababu niko na wachezaji wapya, wanajaribu kublend na wale wachezaji ambao tulibakisha katika team. So kitu ya maana kuwa wakati ambapo tutakuwa tunaenda kuface Ngao la Jamii, tuna face hizi competition, lazima mimi kama coach nitakuwa na yale malengo ambayo yanaeleweka kulingana na jinsi ambavyo nimeona timu. Lakini kwa wakati huu kitu muhimu mimi ambayo mimi najaribu kutarget yangu ni tuje, kama ni mbaya sana basi tubaki namba 4 yetu, na kama ni nzuri zaidi tufanye step. Haya ndio mambo ambayo naweza tamani sana ikuwe matarajio ya club ama matarajio ya wachezaji, yani kukua better of what you have been before. So kwa sasa hivi hatuwezi tamani kukua kwa position namba 4 tena.
Na vile vile ukiangalia katika hii competition ya Kagame Dapot, of course mimi kama coach sikukuwa satisfied na results zetu, kwa sababu ukiangalia kama CRDB Cup tunaingia semi final. So mimi mwenyewe na matumaini yangu ni katika any competition tunaweza enda semi final through to the final.
David Ouma akizungumzia maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo itakuwa ni nusu fainali na fainali. Coastal watamenyana na Azam FC. Ili kuangazia undani wa hatua yote hiyo ya nusu fainali kwenda fainali ya ufunguzi sasa wa ligi, tunafahamu kutakuwa kuna mechi mbili za nusu fainali. Naungana na mchambuzi wa masuala ya soka Michael Johnson Nguli. Michael, karibu sana.
Asante sana.
Kwa kwanza, sasa hivi tuanze pengine kuwatazama Simba na Yanga. Simba yupo kambini Misri, anajiandaa na kuelekea msimu ujao. Wakati wa Young Africans amepiga pre-season kidogo Avic Town Kigamboni, ana mechi takriban tatu nzito kuelekea kwenye mchezo ambao watakutana tarehe 8. Tactically, yupi atakuwa na faida zaidi ama tunaweza kuitumia hii kuangalia mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Mchezo wa Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Simba haujawahi kuwa mchezo rahisi. Unaweza kukuta timu pengine inapewa nafasi ya pili uwanjani kwa maana timu ya pili, lakini bado ikawa inafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mchezo maalum, mchezo special, mchezo ambao utasikia mambo mengi, majigambo mengi, ahadi zitakuwa nyingi. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mchezo maalum ambao mara nyingi sana taswira yake inakuja kuonekana baada ya dakika 90 kumalizika. Kwa hiyo ukiangalia timu zote zinaonekana zina maandalizi mazuri. Simba wako Misri, wakati Yanga wako Afrika Kusini, lakini wao walikuwa hapa muda mrefu kidogo, lakini bado kuwa Misri, kuwa Afrika Kusini bado hakukupi majibu ya moja kwa moja kwamba huu mchezo Simba atapoteza, huu mchezo Yanga atapoteza.
Na hapo ndio nilikuwa nataka upagusie zaidi.
Naam.
Kiufundi, anayetoka kwenye maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season na anayetoka kwenye mechi tatu nzito zenye intensity kubwa kwa maana ya kwamba ana game fitness, kiufundi tactically, yupi ana faida zaidi?
Ni kweli kwamba anayecheza mechi anaweza kuwa na faida zaidi, lakini nimemsikia Patrick Nyembela akisema kwamba kuna ratiba ya mechi ambayo watatuletea kesho kuhusiana na mechi za Simba kule Misri. Kwa hiyo nao pia watacheza mechi. Kwa hiyo unaweza kuona timu zitakuja zikikutana zikiwa pengine zitazidiana kwenye idadi ya mechi, kwamba huyu amecheza mechi tatu, huyu amecheza mechi nne, lakini zote zitakuwa zimecheza mechi. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni ngumu sana kuona kwamba ni timu gani ambayo inaweza kuwa namba moja uwanjani.
Shukrani sana, ni Michael Johnson Nguli huyo tukizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kuelekea kwenye michezo ambayo itatufungulia msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Asante sana Nguli. Na anatupa fursa pia kuangalia yaliyojiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuone kwa namna moja ama nyingine mitandao ya kijamii imetuandikia nini kutokana na kile ambacho tumekuuliza kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mijadala ni mingi na kuna mengi ambayo yanaendelea huko, lakini je, we kama mdau wetu kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii umetuandikia nini? Tuone hapa namna ambavyo utakuwa umeandika ili tuweze kushare pia na watazamaji wengine na wadau wakubwa wa Mshike Mshike. Kilichokuwa kimeweka mjadala huko ni kuhusiana na hili Yanga dhidi ya Simba ngao ya jamii. Nini maoni yako kuhusiana na mtanange huu? Ndilo swali ambalo tumekuuliza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuangalie sasa maoni yako, ulijibu nini mtazamaji wetu? Anaitwa Lasumo Fans, yeye anasema naona tu Simba wapige zoezi la kuzuia magoli mengi na sio kushambulia hiyo siku, amesema hivyo. Lakini Levocatus Charles yeye anasema hapo ndipo penye mwanga wa kujua timu bora kuliko mwenzie. Taswira nzima ya ligi kuu msimu ujao wa mwaka 2024-2025 itaonekana hapo. Lakini kutoka Instagram huyu anasema hii gemu Yanga atakula kichapo cha 4-0. Haya bana, ni maoni yake huyo Labri Osia. Yeye anasema mimi kama Yanga, maoni yangu mtani asilete timu uwanjani. Haya bana. Real Vero anasema yeye kuna mtu atakula 8, hajamtaja ni nani. Lakini Mtanke anasema ubaya ubwela tutakutana hapo. Kwa kusema ubaya ubwela, pasi na shaka umejua ni shabiki wa timu gani. Hayo ni kwa upande wa Instagram. Lakini maoni mengine huyu anasema anaitwa Bamiani Mbaya, yeye anasema naona utakuwa kipimo sahihi kwa kujua ubora wa usajili uliofanyika kwa mbwembwe kwa kila timu. Lakini Migulu Baja 100 yeye anasema mechi itakuwa ngumu, japokuwa kuna timu moja itasingizia kuwa wachezaji wake bado hawajaelewana. Haya, tuwape muda. Lakini baada ya hilo kuna huyu anaitwa Usha, yeye anasema Yanga 0 Simba 5. Lakini mbali na hilo kuna huyu pia anasema Yanga kuendeleza ubabe wa 5-5. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo wameyazungumza kwenye kurasa za mitandao ya kijamii hii leo. Lakini mbali na hilo, tuendelee kujuza machache kati ya mengi ambayo tumekujuza hii leo. Tuwatazame Coastal Union sasa ambao wanajiandaa hivi sasa na michuano ambayo itaanza hivi karibuni, ambapo Coastal Union Wagosi wa Kaya wamethibitisha kuwa kambi yao ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano ikiwemo Ngao ya Jamii inakwenda kuwekwa kule visiwani Zanzibar, kwa maana ya visiwa vya marashi ya karafuu eneo la Pemba. Pamoja na mambo mengine, wameutaja uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa utakwenda uwanja wao wa nyumbani wakati wa mechi zao za kombe la shirikisho Afrika, wakati zile za ligi wakichezea KMC Complex. Steven Mguto ni mwenyekiti wa Wagosi wa Kaya na hapa anatolea ufafanuzi swala hilo.
Kama mnavyojua Mkwakwani bado uko kwenye matengenezo. Kwa hiyo uwanja hata Mkwakwani hata ukimalizika itachukua muda kuchezea mechi za kimataifa. Kwa hiyo mechi za kimataifa tutachezea Chamazi. Yeah, lakini mechi za ndani tutachezea KMC mpaka pale uwanja wa Mkwakwani utakapokaa vizuri.
Mtaweka wapi kambi yenu katika hii pre-season? Tumeshuhudia timu nyingi zinatoka nje ya Tanzania. Mpango kwa sababu nyinyi wawakilishi wa Tanzania, mna mpango wote wa kuweka kambi nje ya nchi?
Ya muda uliobaki kusema kweli ni mchache, na plan za kwenda nje tulikuwa nazo, lakini mashindano pia haya ya CECAFA kidogo yakawa yametuzuia kuweza kufanya plan zetu za pre-season, kwa sababu tulichukulia pia haya mashindano ni pre-season kwetu. Kwa hiyo kambi tutaweka hapa hapa nchini, tunatafuta kambi Pemba, nadhani tutakuwa Pemba.
Mashindano ya kimataifa yana gharama, sote tunafahamu. Je, Coast mmejipangaje katika kumudu gharama za mashindano?
Ya, kusema kweli unavyosema ni sahihi kabisa, kwa sababu gharama ni kubwa. Ukichukulia tiketi yenyewe tu, umejaribu kuangalia tiketi ya mpaka kwenda Angola itatukosti kiasi gani, ni karibu kwenye dola 41,000, na hiyo ni sasa ambayo tukichelewa ina maana kwamba itaweza kuwa juu. Kwa hiyo hiyo ni gharama mojawapo, lakini accommodation kule pia ni gharama nyingine. Kwa hiyo hao wenzetu ambao wameshacheza hizi, sisi tumecheza kitambo, tumecheza 1988, gharama zilikuwa ni ndogo sana, ziko chini sana, na uchumi wetu ulikuwa pia bado mzuri. Lakini kusema kweli ni gharama kubwa, lakini tunahangaika kupata sponsors wa kutusaidia, na hatuwezi kukosa sponsors.
Ni Steven Mguto, mwenyekiti wa Wagosi wa Kaya, akizungumzia maandalizi yao kuelekea kwenye msimu ujao na michuano pia ya kimataifa. Na nikukumbushe kwamba mbali na kutufuatilia kupitia Mshike Mshike, usisahau kuwa kuna vipindi vingi na pamoja na matukio makubwa ya kimichezo ambayo unaweza kufuatilia usiku huu kupitia chaneli zetu mbalimbali za michezo. Azam Sports 1 HD kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku utatazama kipindi cha Kipenga, lakini Azam Sports 2 HD kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku itakuwa ni marudio ya Kilonga Cup. Kupitia Azam Sports 3 HD kuanzia majira ya saa 4:30 usiku itakuwa ni marudio ya Wednesday Night. Lakini kesho katika kisimuzi cha Azam kutakuwa pia kuna matukio kadhaa ambayo utayapata kupitia Azam Sports 2 HD kuanzia majira ya saa 10 jioni itakuwa ni Kilonga Cup ambapo mchezo utakaopigwa ni Buguruni dhidi ya Sanzala United. Lakini kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD kuanzia majira ya saa 10 jioni Kagame Cup itaendelea kwa mwaka 2024. Al Hilal watamenyana na APR ya kule Rwanda, wakati kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Miongoni pia mwa michezo ambayo itaendelea huko, Red Arrows watakuwa mzigoni dhidi ya Al Wahdi FC. Nikukumbushe tu kwamba mbali na machache kati ya mengi ambayo tumekujuza, nikujuze tu kwa uchache tulichokuwa nacho na tutakachokuja kukujuza punde baada ya hapa. Kariakoo Derby ndani ya Ngao ya Jamii kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Azam na Coastal Union Amani visiwani Zanzibar, na CECAFA kuja kivingine kurejesha heshima ya kombe la Kagame na Challenge. Asante kwa kuendelea kuichagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kujuzana machache kati ya mengi ambayo tunayo hii leo kwenye michezo na burudani. Baraza la Vyama na Klabu za Soka Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, limesema kuanzia msimu ujao wa michuano ya kombe la Kagame itafanyika Julai na kila mwanachama Atakabidhiwa kalenda yake. Rais wa CECAFA Wallace Karia amesema kuwa wanataka kurejesha heshima ya michuano hiyo Julai na umekuwa wakati mwafaka wa kuchezwa, huku kalenda ya michuano hiyo ikiwekwa wazi mapema iwezekanavyo.
Mimi niwashukuru, lakini nipende kuwaambia Watanzania na watu wa Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa maana ya eneo la CECAFA, kwamba haya mashindano dhamira yetu ni kufanya yawe makubwa zaidi, na tumeanza mwaka huu. Tutakuwa na mazungumzo na wadhamini wetu tulioshirikiana nao mwaka huu kuhakikisha kwamba tunawaboresha zaidi mwakani ili yaweze kuwa makubwa zaidi na yale matarajio yetu yatafikiwa. Na tunachukua nafasi hii kutoa taarifa kwamba itakuwa ni kipindi hiki. Kwa hiyo yoyote ambaye ana nia njema na mashindano haya, wote ambao watapata uwakilishi wa nchi zao wajue kabisa kwamba yatakuwa yanachezwa kipindi hiki na tutakuwa tumeyaweka kwenye kalenda. Na kwa nafasi yangu kama rais wa shirikisho, tayari tumefanya provision ya mashindano hayo kwenye kalenda inayokuja, na tutakapotoa kalenda tutakuwa tumeionyesha moja kwa moja, lakini na nchi nyingine zote tumeziambia hivyo, pamoja na wenzetu wa Ethiopia ambao kalenda yao iko tofauti, wanajitahidi kwamba wataifanya iwe sawa sawa na nchi nyingine ili ziweze kushiriki. Otherwise niwashukuru, niwapongeze, lakini niwaombe bado tuendelee kushirikiana na nyinyi kwa ajili ya kuhamasisha na kukuza mchezo wetu pendwa huu ambao unapendwa na asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo ya CECAFA, lakini na nchi nyingine za jirani kama.
Ni Wallace Karia, rais wa shirikisho la kandanda hapa nchini pamoja na CECAFA. Tutazame sasa Dodoma Jiji, ambapo kikosi hicho kupitia kocha wake Mecky Maxime ametangaza wachezaji wazawa hapa nchini, lakini pia amewagusia kwa namna moja ama nyingine jambo muhimu la kujifunza, huku akiwaasa kujituma zaidi na kuendana na kasi ya ushindani katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwani ni muhimu kuwa hivyo.
Sisi makocha tunapopata nafasi, timu zinatuamini, tufundishe, tuoneshe kile kitu ambacho hata watu wa pembeni wanaona kasa hii timu ina mwalimu na mtu huyu, wale wenyewe waajili wako yani washawishike kuwa tulitafuta mtu sahihi na anafanya kazi vizuri. Hilo ndio kubwa. Nikirudi hata kwa upande wa wachezaji, labda nipende tu kuwaasa wachezaji wa Tanzania hasa, kwa sababu sasa hivi timu 16, umeona kuna ongezeko kubwa sana la wachezaji wa kigeni, wachezaji wa kigeni 12. Unaona? Kwa hiyo timu inatafuta mchezaji gani ambaye anaweza kanipa matokeo. Unaona? Sasa na ongezeko lililoongezeka la wachezaji wa kigeni, umeona? Ndio kama kwetu la makocha. Unaona, watu wanaangalia nani aliye bora. Kwa hiyo hata sasa hivi timu nyingi umeona, sasa hivi ukienda timu zote za Premier zina wachezaji wa kigeni na wengine kuanzia 10 kwenda juu, wengine mpaka 12. Unaweza kwenda kila timu ina wachezaji wengine 12 12. Kwa hiyo hata vijana wetu wanakosa nafasi. Kwa hiyo vijana wetu wakipata nafasi sasa hivi ya Premier wajishike. Miaka inavyokwenda hivi wengi watapungua. Wewe hapa nakupa mfano, tuangalia mwaka huu, wengi mwaka jana waliocheza Premier wataangukia championship. Sio utani, nakwambia kweli, wataangukia championship na sio kwa bahati mbaya. Kwa sababu sasa hivi hata makocha nani wataangalia nani ana msaada. Nikija kwangu anakuja kunisaidia. Mtu hawezi kuangalia huyu mchezaji kazi yake ni kufukuzisha makocha. Kwa sababu mchezaji ukishamchukua kwenye timu ana relax. Ana relax, mwisho wa siku nani anafukuzwa? Mwalimu.
Mecky Maxime huyo akiwa challenge wachezaji wazawa wa ligi kuu soka Tanzania bara kukaza ili wapate nafasi. Tuwatazame Mashujaa sasa, ambapo timu hiyo ya mjini Kigoma imeendelea kujifua kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara unaotarajiwa kuanza Agosti 16 mwaka huu. Mwenzetu Hassan Mvula anaarifu zaidi.
Ni pembezoni mwa ufukwe wa bahari ya Hindi, eneo la Msasani, wana mapigo na mwendo wanaendelea kuimarisha utimamu wa mwili.
Kwa majina naitwa Makata Maulidi, ni assistant coach wa Mashujaa. Tupo katika kipindi cha maandalizi ya timu yetu ya Mashujaa mara baada ya kumaliza msimu uliopita. Tumekutana tena, tuna wiki ya pili sasa. Tulikuwa na session ya beach ambao tumemalizia leo rasmi. Kesho Mungu akitujalia salama tutakuwa na session ya ball management uwanjani kidogo. Baada ya hapo tutapata trial match kwa ajili ya kuangalia fitness ya wachezaji wetu ikoje. Baada ya hapo tutaenda gym kwa muda wa siku 4.
Timu yetu itakuwa iko tayari sasa kuanza kufanya mazoezi ya tactics na techniques za uwanjani. Mpaka sasa tunashukuru Mungu, wachezaji wote ambao tumewasajili tuko nao kambini, hakuna hata mmoja ambaye hajafika, na wako vizuri, wamepokelewa vizuri na wachezaji wenzao, kwa sababu kama unavyojua wachezaji huwa hawana ugeni. Wanapokuja sehemu tu ni rahisi ku acknowledge wenzao wako wanafanya nini na mazingira yao yakoje. Tunashukuru Mungu kabisa, wamepokelewa vizuri na wao wameipokea Mashujaa vizuri, wako tayari kufanya kazi na Mashujaa, hakuna shida yoyote mpaka sasa hivi. Sawa, nikushukuru sana.
Mazoezi haya yana lengo la kuleta muunganiko wa pamoja kabla ya michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara haijaanza. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wa kuelekea kwenye mapumziko mafupi. Huu ni Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tutazame Pamba Jiji sasa, ambapo kocha mkuu wa kikosi hicho Goran Kapnovic amesema kuwa amepanga kutumia vyema muda wa maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambayo hivi sasa kikosi hicho kimekita kambi kule Morogoro wakijiandaa kutengeneza timu yenye ushindani itakayowapa matokeo chanya msimu ujao. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga ametuandalia taarifa zaidi.
Timu ya Pamba Jiji imeweka kambi yake hapa mkoani Morogoro kujiandaa na msimu ujao chini ya kocha mkuu Goran Kopnovic.
Many times, every day, not many times, every day I'm tell for the my players, Tanzania League it's very tough, very good, improve very well every year, every year, every year. Very complicated, very dangerous, very serious, and because we must preparing ourselves for that challenge, because the Premier League competition is for me maybe one of the best in East Africa. And look, other the teams, so the best teams, so the Simba he is in Egypt, Azam Morocco, so Yanga I think is in South Africa. So you see, so this is serious, serious preparation.
Kocha Kopnovic anasema licha ya ugeni wa timu yake ligi kuu kwa sasa, anatarajia kuandaa timu yenye kuleta ushindani mkubwa.
Smart, happy team, team who love the football, who play the football, speed, with huge speed. So I want attractive football, offensive football. This is my target with Pamba Jiji. But what I am saying, so the everyone coach need the time. So.
Kwa matarajio yetu, kwa kuwa timu ni geni kwa ligi baada ya miaka nyingi, nadhani umeongea na kocha, matarajio yetu ni kwamba tuta perform vizuri, sawa, kwa sababu wana Mwanza kwa muda mrefu wamekuwa wakitaka timu yao irudi ligi kuu na ndio hii fursa imerudi, so we think things will be better.
Kikosi cha Pamba Jiji kinatarajia kukaa mjini Morogoro kwa muda wa takribani wiki 3. Teresia Mwanga, Azam Sports.
Jumamosi hii Julai 20 jijini Mbeya tunakwenda kushuhudia burudani aina yake ya masumbwi, na hii itakuwa ni katika usiku wa vita ambapo mabondia mbalimbali watapanda ulingoni kuzichapa katika usiku huo. Bondia Mtanzania Fadhili Majiha ni miongoni mwa main card za usiku huo, atamenyana na Sabelo Ngebinyana kutoka Afrika Kusini. Kutoka kule jijini Mbeya, mwenzetu Kakuru Msimu anaarifu zaidi.
Julai 20 mwaka huu utakuwa usiku wa kihistoria kwa wakazi wa jiji la Mbeya, ukiwahusisha viongozi na wadau mbalimbali wa masumbwi. Miongoni mwa watakaohudhuria pambano hilo ni pamoja na meya wa jiji la Mbeya Dola Mohamed Issa na mtendaji mkuu wa Mbeya City Ali Nunduma. Licha ya kufurahishwa na ujio wa ngumi hizo, viongozi hao wamewataka wapenzi na mashabiki kujitokeza kwa wingi usiku wa vitasa.
Mimi niseme kwanza tunashukuru sana kwa kutuletea hili pambano, kwa sababu ni mara ya kwanza wana Mbeya watashuhudia pambano live la ngumi. Tumezoea kuangalia kwenye TV, lakini safari hii tunakuja kushuhudia live kama ilivyo katika mikoa mingine. Washukuru wadhamini wote pambano hili, na niwatake wananchi wote wa jiji la Mbeya sasa tujitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia hizi ngumi live.
Mbeya kila siku inakuwa, Mbeya kila siku inaongezeka na inaboreka. Yaani Mbeya kila siku inakuwa inazidi kuleta matukio mapya, Mbeya inazidi kuhama, yani tuseme Mbeya inazidi kupanda daraja kutokana na vitu ambavyo vinafanyika katika jiji la Mbeya.
Usiku wa vitasa tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 itakuwa ni Mbeya. Kwa mara ya kwanza itakuwa ni hapa Mbeya. Na sisi watu wa Mbeya tunasema tunashukuru sana kwanza kwa Azam TV kutuletea ngumi Mbeya. Na si kushukuru tu hivyo, kushukuru kwake tumeshukuru kwa vitendo, kwa sababu Emmanuel Mwakyembe anakuja kupigana, ni kijana wa kwetu. Lakini Fadhili Majiha pia anakuja kumpiga Msauzi. Tujue kwamba kwa mara ya kwanza watu wa Mbeya tumepokea na tuko tayari kushiriki, tutakuwa pale. Haijalishi tulivyo, tujue kwamba siku hiyo, na slogan ya ngumi ya tarehe 20 nafikiri tunaifahamu wote kwamba ngumi imenyooka.
Ukiachana na hilo, mabondia wenyewe wanaendelea kujinoa ili kujiweka sawa kiakili na kimwili, tayari kwa kabili wapinzani wao.
Maandalizi yako vizuri sana kusema kweli, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na kocha wangu United Kingdom, tumefanya maandalizi ya siku chache sana, tukatoka hapo tukaenda sehemu nyingine kwa mitikasi yetu private, umeona. Kwa hiyo maandalizi mazuri na tunajiboresha yani kwa zaidi ya jana.
Mimi nimejipanga vizuri kwa ajili ya fight hii. Nimejipanga kwenda kupigana kwa sababu nimetrain kwa muda mrefu. Kwa mimi mpinzani wangu hajiandae. Mpinzani wangu hajiandae. Na najua kabisa nimekuwa kwenda kucheza ubingwa raundi 10, lakini sidhani kama hizo raundi 10 naweza kumaliza kwa jinsi nilivyo train. Sababu naamini makocha wangu wote wa train. Nimetrainiwa na makocha tofauti tofauti, zaidi ya makocha 4 au 5 tofauti tofauti. Kwa mpinzani mimi naomba tu ajiandae kwa kipigo kikali, maana sitakuwa na roho huruma nikiwa kwenye ringi.
Pamoja na mabondia hawa kufanya maandalizi kuelekea usiku wa vitasa Julai 20, pambano kuu ni kati ya Mtanzania Fadhili Majiha ambaye atazichapa vilivyo na mwana Afrika Kusini, sio mwingine bali ni Sabelo. Lakini nani ataibuka na ushindi? Mimi na wewe hatuna majibu kwa sasa, tusubirie usiku wa Julai 20, kila mmoja ataondoka na majibu ya nani aliyestahili kuibuka na ushindi katika pambano hilo. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mbali na kufuatilia Mshikemshike, hivi ndivyo burudani ya vipindi mbalimbali itakavyokuwa kwenye channel zetu za michezo usiku huu. Kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku kutakuwa na kipindi cha Kipenga ambacho kitarushwa kwenye channel zetu za michezo kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD, lakini kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku itakuwa ni marudio ya Kilonga Cup, na kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD kuanzia majira ya saa 4:30 usiku ni marudio ya Wednesday Night. Kesho katika kisimbuzi cha Azam kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD kuanzia majira ya saa 10 jioni itakuwa ni Kilonga Cup Live na mchezo utakuwa ni Buguruni FC dhidi ya Sanzali United. Kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni Kagame Cup itakuwa hewani muda huu ambapo Al Hilal watakuwa mzigoni dhidi ya APR ya kule Rwanda. Lakini mbali na hapo, kupitia chaneli ya Azam Sports 3 kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku, miongoni mwa michezo mikubwa ya Kagame Cup mwaka 2024 itaendelea. Red Arrows watakuwa mzigoni dhidi ya Al Wahdi, miongoni mwa michezo mikubwa pia ambayo itakujia hapo kesho. Lakini mbali na kukujuza hayo yote, ni kujuza japo kwa uchache makubwa ama machache kati ya mengi tuliyokujuza usiku huu. Moi yaendesha kambi maalum ya uchunguzi na ushauri wa kitaalamu wa magoti kwa wanamichezo. Na CECAFA kuja kivingine kurejesha heshima ya kombe la Kagame pamoja na Challenge. Asante kwa kuendelea kuichagua Mshikemshike kupitia Azam Sports. Jina langu ni Kennedy Moses. Turejee kwenye kuyatazama yaliyojiri kwenye anga za kimataifa. Mkurugenzi wa michezo wa FC Barcelona Anderson Luis de Souza maarufu kama Deco amekutana na wakala wa mchezaji wa Atletico Madrid Nico Williams ili kuangalia uwezekano wa kuinasa saini ya winga huyo. Nico Williams ana umri wa mdogo sana hivi sasa na thamani yake sokoni ni takriban euro milioni 58, na soko sasa hivi limekuwa ni miongoni mwa masoko ambayo yamechangamka sana hasa kwenye soko la vijana, na anahitajika kwa ukaribu zaidi na klabu ya Barcelona ili kuunda muunganiko mzuri kati yake na kinda Lamine Yamal. Hata hivyo, Barcelona wanapambana kuhakikisha kuwa wanatatua changamoto zao za kiuchumi kabla ya kumsajili mchezaji huyo, ikiwa ni pamoja na mchezaji mwingine kwenye kikosi chao.
Ili kujua undani kuhusiana na hilo na mambo yalivyo mpaka hivi sasa, tutazame japo kwa uchache kuhusiana na hilo. James Samuel, karibu sana pia, tuendelee pale tulipoishia.
Yep.
Tumegusia kuhusiana na mjadala wa Ballon d'Or, lakini nyota wadogo wengi wamejitokeza. Miongoni pia mwa nyota ambao wanatajataja, japo kwenye ligi yake hafanyi vizuri kwa maana timu yake haijafanya vizuri sana, lakini Nico Williams ni miongoni mwa watu wanaojadiliwa sana hivi sasa kujiunga na Barcelona. Ni karata nzuri ama Barcelona wameona kolabo iliyokuwepo kwenye Euro imewavutia, wanatamani iendelee kwao La Liga?
Hapana, Nico Williams ni mchezaji mzuri akiwa na Athletic Club de Bilbao. Msimu uliopita amefanya vizuri wakiwa ni mabingwa wa kombe la mfalme, na yeye ni miongoni mwa watu ambao walipeleka majonzi kwa Barcelona, yeye pamoja na kaka yake Iñaki Williams. Wana asili ya Ghana hawa, lakini wazazi wao wali shift kuelekea kule. Nico amefanya vizuri sana huku na combination yake na Lamine Yamal imeonekana. Kama unakumbuka goli la kwanza ambalo waliwafunga England pale, pasi ambayo ilitoka kwa Lamine Yamal, goli la kwanza anafunga Nico Williams.
Yeah. Kwa Lamine?
Wanajaribu kuwaona wapinzani wao wanachokifanya, na ndio maana unamuona Deco yuko busy hii wiki kutafuta kutrigger ile wanasema kipengele cha kumnunua ni hiyo euro milioni 58 ambayo Bilbao wameiweka, na yeye mwenyewe ameweka wazi anatamani kucheza na rafiki yake kwenye klabu hiyo, yeah.
Na 8. Au sio? Kwa usajili huo ambao wamefanya, pengine kwa sekunde chache kabla tujatazama pia taarifa nyingine, unadhani inaenda kuwa bato ama upinzani sahihi kwa kile ambacho wamekifanya Real kwa kufuru ambao wameifanya kwenye usajili wao?
Na ndio moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, wanakifanya kukimbizana na kasi ya Real Madrid. Madrid wametawala soka la ndani pale, Barcelona wanaonekana kuanguka, lakini sio Nico Williams tu, lakini Dani Olmo pia nyota ambaye amefanya vizuri pia. Tarehe 20 ni mwisho wa buyout clause yake na RB Leipzig ya euro milioni 60. Deco pia amekutana na wakala wake kama ilivyo kwa Nico Williams katika kukamilisha hiyo deal.
Au sio? Sasa shikilia hapo, utakuja kumzungumzia na Yoro. Nimjuze kidogo mtazamaji, klabu ya Real Madrid imekosa kuinasa saini ya mlinzi wakati Leny Yoro ambaye amejiunga na mashetani wekundu Manchester United kwa kandarasi ya miaka 5. Miongoni mwa mijadala mikubwa sasa hivi hivi karibuni pia ni kuhusiana na mchezaji huyo. Pengine ugusie kwa sekunde chache James, kabla tujaendelea zaidi. Ni karata sahihi kwa Manchester United, lakini pia Yoro kwa namna ambavyo amefanya kwenye Euro ndo sababu ya United na Real kumgombea na machaguo mengine ya dogo alofanya.
Yoro akuwepo hata kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa. Ila Lamine Yoro ni mmoja kati ya watu wanatajwa kuja kuwa mabeki wazuri na wakubwa hapo baadaye. Real Madrid ilikuwa na turufu kutokana na mapenzi binafsi ya mchezaji kuhitaji kuchukuliwa, lakini Lille wao waliweka pesa ambayo wanataka mchezaji anunuliwe. Kwa Manchester wao walienda kushawishi kwa kutumia donge nono, na Real Madrid walikuwa wanasubiri kutumia karata ya mapenzi ambayo mchezaji huyu anayo. Kumbuka kuna wachezaji wengi ambao wametoka Ligue 1 Ufaransa na kuelekea Real Madrid kama Camavinga, Tchouameni, na safari hii tumemuona mtu kama Kylian Mbappe, na yeye tamanio lake lilikuwa hivyo, lakini kwenye club ilikuwa inahitaji fedha euro milioni 52 ambazo Manchester wamezitoa. Real Madrid walisema hawawezi kutoa, na ukiangalia mkataba wake ulikuwa unaisha msimu unaofuata. Kwa hiyo kwa kile ambacho walikuwa wamekiweka Manchester, imekuwa ni turufu kwao kuweza kumchukua na kumvuta, na taarifa zinatajwa kwamba siku zijazo si nyingi, kama 2 au 3, atakuwa anatambulishwa kwenye klabu ya Manchester.
Au sio? Tuko vizuri James, shukrani sana kwa kuwa nasi leo. Hata mimi ningekuwa Yoro ningechagua Man U kwa sababu pale Real bato ya kuwania nafasi ni ngumu kweli kweli.
Lakini
Haya, taasisi ya tiba na mifupa Muhimbili MOI imeendelea na kambi maalumu ya uchunguzi na ushauri wa kitaalamu wa magoti kwa wanamichezo mbalimbali hapa nchini, ambapo hii leo baadhi ya wachezaji wamejitokeza kufanyiwa uchunguzi huo. Wakizungumza hapa Dar es Salaam, miongoni mwa walioshiriki pamoja na mkurugenzi mtendaji wa MOI Remeri Mchome amesema kuwa wanataraji kuendesha kambi hizi za uchunguzi nchi nzima.
AFCON inakuja mwaka 2027, tukaona sasa ni muda ambao na sisi kama taasisi tuanze kuhakikisha kwamba tunajibu matakwa au mahangaiko ya wanamichezo. Tunafahamu wanamichezo wana matatizo mengi ya viungo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumeanza kwa kufanya kambi hizi. Kambi hizi zinawalenga wanamichezo wote wote nchi nzima, na tumeanza sasa, hii ni kambi ya kwanza na tutaendelea kufanya kambi nyingine zinazokuja nyingi mpaka tutakapofikia michezo hiyo ya AFCON.
Ni huduma nzuri hususan kwa sisi wanamichezo kwa sababu tunahitaji kuwa bora mara zote tuwapo michezoni na tuwapo kwenye majukumu yetu ambayo ni ya kila siku, especially kwa sisi tunaofanya mazoezi ambao Mara nyingi tunakutana na majeraha au tuseme maumivu ya hapa na pale. Kwa hiyo niwapongeze taasisi ya Mifupa MOI kwa sababu ya kufikiria na kuja na swala hili kwa upana, kwa sababu ni kitu ambacho wengi labda ingekuwa inawasumbua, alafu changamoto ingekuwa ni matibabu.
Samson Mangula miongoni mwa wachezaji ambao wana michezo ambao wamenufaika na huduma hiyo ambayo inaendelea pale Moi. Lakini kama hatujakamilisha, nikukumbushe japo kwa uchache burudani itakavyokuwa usiku huu kwenye channel zetu za michezo. Azam Sports 1 HD kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku, kipindi cha Kipenga kitakuwa live, lakini kupitia Azam Sports 2 HD kuanzia majira ya saa 4 kamili marudio ya Kilonga Cup yatakuwa hewani, wakati chaneli ya Azam Sports 3 HD kuanzia majira ya saa 4:30 usiku huu itakuwa ni marudio ya kipindi cha Wednesday Night. Kesho katika kisimbuzi cha Azam burudani itaendelea kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni kwenye chaneli ya Azam Sports 2 HD kutakuwa na mchezo wa Kilonga Cup ambapo Buguruni FC watamenyana na Sanzale United. Chaneli ya Azam Sports 3 pia itakuwa busy hapo kesho kuanzia majira ya saa 10 jioni kutakuwa kuna michuano ya Kagame Cup kwa mwaka 2024 ambayo itaendelea. Al Hilal watakuwa mzigoni dhidi ya APR kule Rwanda, wakati Azam Sports 3 HD kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku Al Wahdi wao watakuwa mzigoni dhidi ya Red Arrows. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, uwe na usiku mwema.